Sasa ni rasmi, pambano kati ya Conor Benn pamoja na Chris Eubank Jr lililopaswa kufanyika mjini London siku ya Jumamosi hii limehairishwa. Na kuhairishwa huko kunakuja baada ya Conor Benn ambaye ana umri wa miaka 26 kurudisha kile ambacho watangazaji walisema ni utumiaji mbaya ya kiasi cha dawa za uzazi. Bodi ya udhibiti ya ndondi ya Uingereza ilisema kwamba pambano hilo limepigwa marufuku kwa maslahi ya ndondi. Mapromota wa pambano hilo walithibitisha Alhamisi kwamba pambano hilo lilikuwa limeahirishwa. Baada ya majadiliano na vyama mbalimbali, tumechukua uamuzi wa kuahirisha rasmi pambano kati ya Chris Eubank Jr na Conor Benn, walisema Matchroom katika taarifa yao. Ni jambo lisilopingika kwamba uamuzi wa bodi ya ndondi ya Uingereza ya kuondoa adhabu yao ilikuwa na dosari za kiutaratibu na bila kufuata utaratibu. Hilo linasalia kuwa swala la kisheria kati ya mapromota na bodi ambalo tunakusudia kulifuata. Benn ambaye anasisitiza kwamba yeye ni bondia safi na Eubank walipangwa kukutana ulingoni kwa uzito wa kilo 157 miaka 33 baada ya baba zao Nigel Benn pamoja na Chris Eubank Sr kupigana. Promota Eddie Hearn yeye amekuwa akitafuta kubatilisha uamuzi wa bodi hiyo, huku kambi ya mabondi hao ikisema katika taarifa ya Jumatano kuwa wanataka pambano hilo lipigwe. Kufuatia uamuzi huo wa kuahirisha pambano hilo, Conor Benn yeye alisema katika Twitter, sikufurahi, nimesikitishwa kwamba hatukuweza kufanikisha pambano hili Jumamosi na ninawapa pole kwa kila mtu ambaye ameguswa na kuahirishwa. Bado nimeshangazwa na hili na imekuwa siku ngumu kwangu. Mimi pamoja na timu yangu tutazingatia uchunguzi unaofuata, ikiwa ni pamoja na kupanga upya pambano, lakini lengo langu ni haraka ni kusafisha jina langu kwa sababu mimi ni bondia safi. Kwa upande wa Eubank Jr, yeye alisema kwamba siwezi kuamini, naomba radhi sana kwa mashabiki na kila mtu aliyenunua tiketi, kusafiri na kukaa katika hoteli. Hii haikupaswa kutokea. Akizungumza na waandishi wa habari katika mkutano siku ya Alhamisi, mkutano uliochelewa kuanza, Promota Eddie Hearn alisema kwamba uamuzi huo umefanywa kwa maslahi ya pande zote zinazohusika. Wakati tukiwa tunatamani sana pambano hili lifanyike kwa mashabiki, kwa wapiganaji, tulifanya uamuzi ambao tulihisi lazima tufanye kwa wakati huu. Taarifa ya Matchroom ilisema kwamba pamoja na kwamba kuna njia za kisheria za kuwezesha pambano hili kufanyika kama ilivyopangwa, lakini wanasema kwamba wamefanya hivyo kwa maslahi mapana ya mabondi hao. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho umekisikia hapa kufuatia pambano la Conor Benn dhidi ya Chris Eubank Jr? Pambano hilo sasa limeahirishwa rasmi. Lilikuwa lifanyike mjini London siku ya Jumamosi, lakini ndio hivyo limeahirishwa. Na hiyo imekuja baada ya Benn ambaye ana umri wa miaka 26, bondia huyu, kurudishiwa majibu na majibu ya vipimo vyake vikisema kwamba alikuwa anatumia dawa za uzazi ambazo zimekatazwa katika michezo. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter. Tafuta 1news Tz au unaweza kufuata linki ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini pia kama wewe ni mjasiriamali, mfanyabiashara, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel ya 1news Tz. Cha kufanya, tuandikie ujumbe mfupi au message katika sehemu zetu za message, yani kutu DM katika Facebook, Instagram au na Twitter, kutuachia mawasiliano yako, tutawasiliana na wewe, alafu moja kwa moja tutaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.